Lakini bwana, mbona guys, watu bwana, season ikianza kila mtu anasemanga vile timu yake itabeba EPL, wengine watabeba UEFA, wengine wanasema watabeba FA, wengine Carabao Cup. Lakini season ikiendelea kuisha, wanakusanyika mali moja kukazia Arsenal timu wakala. Mbona wakuwe hivyo? Mbona season ikiisha kila season wanakazianga Arsenal ya watu? Juu timu yao ni ndogo. Juu timu yao ni ndogo na timu kubwa kila siku ni Arsenal timu wakala. Sasa angalia sasa hii. Sasa angalia sasa hizi wametoka matimu zao kwa nyuma ya Man City. Pale UEFA wanasema wako Atletico, mara sijui wako Bayern, mara PSG. Bwana, sisi ni Arsenal timu wakala. Na sisi vitu tulianza mwendo ya kubeba EPL na UEFA, lazima round hii tubebe. Lazima tubebe. Our next opponent Newcastle. Tunajua sasa hizi madui wako nyuma Man City. Lakini Newcastle wewe bwana ni mbaya bwana. Sisi nikianza tuko tutabeba, lakini sisi nikiisha wanatukazia. Wanakazanga nini?
Bado mnangoja Arsenal ibebe ligi, si ndio?
Moyo wangu we wake. Wakidhania tutatana, mimi na yeye tumeshaivana.
Leo sasa ndio ile siku mafans wa Man City watakuwa na meza mate inaonja mwarobaini. Leo sasa ndio ile siku mzee Kipara, kocha wa Man City, mzee Pep Guardiola atajaribu kukuna nywele lakini hana nywele ya kukuna kwa kichwa jameni. Najaribu kumaanisha nini? Pray for Newcastle. Newcastle bila Joelinton ni Newcastle kweli? Newcastle bila Livramento ni Newcastle kweli? Bwana, leo Newcastle leo kenye itawaleta pale Emirates Stadium ni kichapo cha umbwa msikitini. Bwana, leo hatuna huruma. Nataka turudi number 1 pale EPL top of the table. Na pale lonely at the top, lonely, lonely, lonely. Alafu Man City sasa hivi sisi labda kushuka, labda tushuke stairs. Na sasa tushuki, tukishinda leo inabaki four finals. Four finals, alafu tuende tudili na Atletico Madrid na tubakishe the major final pale Budapest, sijui against PSG ama Bayern Munich. Bwana, leo watu wangu tuko pale Crodadi. Pale Crodadi hapo Fedha, Nyayo Estate, Gate B, Embakasi. Bwana, tujaze nyumba. Bwana, kuna downstairs na upstairs. Wewe mwenyewe chagua mahali unataka kukaa. Screen ziko pale kubwa kubwa. Leo bana Newcastle kenye mwatangisha na kichapo ni masaa. Tujaze nyumba na lazima tupige Newcastle, tupige mbwembwe. Arsenal ya ni mbaya.
Watu wanangoja Newcastle ichapwe na Arsenal.
Watangoja wakidhania tutatana, mimi na yeye tumeshaivana, na ichapo siku na mchana.
Bush the day.
Ay, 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 ay.
Unamaanisha?
Namaanisha.
Nani alikwambia ligi imeenda? Nani alikwambia ati ligi imeenda na Man City? Bwana, Arsenal tulikuwa pale top of the table na ligi kuenda. Sasa hii Man City wamechukua number 1, lakini kesho saa 2 tunapiga Newcastle. Wapende wasipende, watake wasitake. Sasa hii mzee Pep Guardiola, mzee Kipara ameanza kuwa na wasiwasi, ameona ni kama ligi inaenda. Ameona ligi imeenda na Arsenal na watu wangu wa Arsenal. Hiyo game tunaochia wapi? Tunaochia hapa Crodadi, hapa Nyayo Gate B, hapa Fedha, hapa Embakasi. Bana, mkuje mapema, kuna screens kubwa hapa, kuna viti, kuna chakula, kuna drinks, utamaliza. Na hapa ni first floor. Bado kuna ground floor huko chini. Bana, mjaze hapa mapema tuue Newcastle. Bana, ligi lazima tubebe, na after hapo Atletico Madrid tunawakujia. Tumejaa ngori saa hii.
Na kesho tunacheza na Newcastle pale Emirates Stadium. Na saa hii ni kuattack na kuua.
Waambie. Kabisa.
Na Man City mlienda huko kama V1s. Na kesho tunacheza na Newcastle, turudi namba yetu. Na lazima tu ligi tuchukue. Ni mbaya.
Top of the table FC. Tuko juu ya meza sasa, tuko juu ya meza, top of the table. For 260 sijui ngapi days and then you bottle I. Ai, hii Arsenal iko chini. Hamtaniambia ati kuna timu. Hii Arsenal iko chini bro. Sasa acha tungoje tuone naye atamalizia hapo juu. Eh? Points ni same, sasa ni goal difference sasa. Kila mtu ashinde game zake sasa. Kila mtu na game zake.
Tambla. Tambla.
Ni nini?
Arsenal wako na Newcastle.
Wako na Newcastle. What do you expect from Arsenal?
Emirates.
So unasemanga hapo Emirates hawapigwangi? Si hapo Emirates hawapigwangi. Ni Southampton ilifanya nini?
Southampton walifanya nini?
Southampton ilifanya nini? Silikuuliza kameramani, si wako namba yao sahi?
Namba yao second FC.
Sasa wako namba yao sahi? Tunasema mambo yabadilika. Nasema mambo yabadilika sahi. Ati Arsenal ipige Newcastle. Ipige Newcastle gani? Arsenal siku hizi kufunga ni ngumu, inasaidiwa kufunga. Si Man City juzi imewasaidia kufunga. Si Man City juzi imewasaidia kufunga. Sisi tulisema kama broad base.
Na hawaku win.
Sisi tulisema kama broad base. Tumejipanga. Any team playing against Arsenal, hiyo team lazima iwin. Juu sisi tunaipeanga support, tunaipea kila kitu yetu, tunaipiga support. Newcastle. Mimi nakuanga fan wa Newcastle since 1900 BC. Tulisema tuko against Wajackoyah kubeba ligi. Tuko against Wajackoyah kubeba ligi hapo Premier League. Newcastle itafanya mambo yake. Newcastle itafanya mambo yake in Newcastle. In Newcastle it trust. In Newcastle it trust. In Newcastle.
Arsenal versus Newcastle. Now this is a blockbuster. This is war.
This is competition. This means a lot to us as Arsenal. Basically, this is a must-win game for Arsenal. If we want to be on that title conversation, we must win this game. And with most goals, not just little number of goals, as many, and concede less or none goals. Anyway, we know what we are supposed to do. And today I do not want to shout and make noise. I just have a request. Please, Mikel Arteta, please make sure we are winning this one. Please, Mikel Arteta, make sure, do everything. Our Arsenal players, do everything to make sure that you are winning. Anyway, ladies and gentlemen, this game you're going to be watching it live, live at the Al Fakir Lounge, Mirema Drive. Yes, make sure you come as early so that you can watch this game and see, between Arsenal and Newcastle, who's going to be winning the game.
Yaani leo utaona kuna pahali kuna fan wa Arsenal ati yako na furaha anarudi top of the table. Anarudi at top of the table, anarudi number 1. Uko umeshinda wapi? Wewe uko na furaha hiyo mingi. Kama Arsenal hawezi shinda Newcastle jameni. Kama mimi najua Arsenal hawezi shinda Newcastle. Kama Arsenal ni wakali, washinde Newcastle. Arsenal wakishinda Newcastle leo, mniite Chiwawa. Mniite Chiwawa hapo. Mimi najua Newcastle hawezi fungwa na Arsenal. Newcastle hawezi fungwa na Arsenal. So mafans wa Arsenal mko na furaha ati yo sijui merudi number 1, top of the table. Manze mnaota. Sasa mnaota mchana, sasa mnaota mchana. Newcastle haiwezi fungwa sasa hii. Newcastle hakuna kufungwa. Wakifungwa mniite Chiwawa. Mniite Chiwawa. Mimi najua sasa hii nasema Newcastle mimi. Mimi sasa hii niko Newcastle must win manze. Joelinton, Bruno G, eh? Akina Gordon. Lazima wafanye mambo yao bana. Lazima wafanye mambo yao bana. Arsenal wako namba 2, ile namba wao wamezoea bana.
Asante Mungu. Jehova Mungu, leo Arsenal inacheza na Newcastle. Mungu tupe ushindi. Hata wewe uliona tu venye tulitoka tu kidogo number 1, madui dunia mzima. Lakini Mungu wewe ni nani? Tupe ushindi leo, tunyonye Newcastle. Tukishanyonya Newcastle, sisi kama mafans wa Arsenal, kazi yetu ni kukurudishia tu shukrani. Shukrani, shukrani. Tukiwin sisi ni shukrani. Katika jina la Yesu, Papa ameomba. Amen.
Na baby, nilikuwa nimekumiss.
Nilikuwa nimekumiss zaidi.
One year.
Imagine tumekaa.
Eh, tumekaa sana.
Kwani una support Arsenal? Hii ni timu gani una support wewe na unaniita babe babe hapa? Timu hata haina vikombe na unaniita babe. Usiwahi nikujie, usiwahi niita babe tena.
Arsenal versus Newcastle. Aha, sisi kama wale tuna support Arsenal. Guys, changamuka, kuna kuzua uoga. Leo Newcastle analimwa kuuawa. Newcastle ayayaya analimwa kuuawa. Na hii kikombe Arsenal tunachukua. Mimi kama supporter wa Arsenal hii season, because sasa tuko na mgawanyiko. Kwa mfano Man U wana support City win. Mimi fan wa Man U na support Arsenal win. Unaona? Kila mtu na akili yake. Hakuna hapa wewe toa jezi ya Man U, toa hiyo jezi ya Man U. Si pia mashabiki wa Man U watoe jezi ya Man U wavae ya Man City. Si watoe ya Man U wavae ya Man City. Kila mtu ako na uamuzi. As long as Manchester United haibebi kikombe season na tumetosheka maliko. Wacha mimi support Arsenal. Arsenal leo ni kuua kumalo. Hakuna cha oh nini nini. Kukanyaga shingo, kukanyaga shingo. Tumejaa ngori. Hii kikombe tunachukua. Hatutaendelea na hii madharau tu. Oh, sijui Bottlers, sijui next season FC, Netflix, sijui nini. Wewe ni mbaya. Na hii kikombe inaenda guys. Arsenal inachukua kikombe. Hakuna mtu atachukua kikombe. Hakuna nyang'au itatoka huku ikuje ichukue kikombe. Hakuna. Arsenal inachukua. Ni mbaya. Weka mawe, tumejaa ngori, tumejaa ngori bana. Tumejaa ngori. Tunaua kufinish kumalo. Ni mbaya.
Arsenal labda wakuje Kenya wabebe Sakaja Super Cup peke yake, lakini ligi
Ni uongo hiyo.
Ah, ligi ya
Welcome. Ingia, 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 ingia.
Asante.
Ngoja for long.
Ngoja. Wewe ni Arsenali?
Eh.
Unataka kunidinya na wewe ni Arsenali?
Kuna makosa gani?
Mkishinda kikombe utaniita, nitakupea kumbafu.
Hiyo ni ngumu kujitetea. Arteta jamani. Na nyuma juu ya Arteta.
Today is the day. Ndovu anarudi namba yake. Kitu inatutenganisha na namba 1 saa hii ni masaa tu. Ni masaa tu. Man City kama wanachukua screenshot wachukue saa hii mapema. Tusisumbuane jioni. Tusisumbuane jioni ati oh, hatuko tumechukua screenshot. Kama mnachukua screenshot mchukue saa hii. Juu tukipanda hapo saa hii kushuka tena. Kushuka tena, pengine tushuke stairs. Kushuka labda stairs. Anyway, Pray for Newcastle. Na msahau kukujia jezi huku kwetu Zile Sports Style Hub. Jezi zote, ukitaka hoodies, ukitaka jezi za World Cup, ukitaka jezi gani, tuko nazo at Zile Sports Style Hub. Namba nakuanga nimewekea kwa bio, unapiga tu unaniambia nataka jezi gani na itumo wapi, na kutumia kwenye huko free of charge. Wewe ukishanunua na kutumia kwenye huko free of charge.
Nah, being an Arsenal fan is not for the weak. We have finished second, the second most times in England. So even in finishing second, we are second. We have to win this league, man. We have to win this league.
Mafans wa Man City, ole wenu. Mlikuwa mnapiga mbwembwe ati ligi imeenda. Bwana, ligi ndio imeanza. Bwana, good news for Arsenal supporters. Bwana, habari njema kwa mashabiki wa timu kubwa Arsenal. They are not ready for this. Bukayo Saka the star boy pale right wing, tuko sorted. Ricardo Calafiori pale left back, tuko sorted. Jurrien Timber pale right back, tuko sorted. Na maanishaje? Saa hii hakuna player Arsenal ako na injury jameni, kila mtu amerudi. Na saa hii Newcastle tunawaombea Mungu jameni, hata maombi ni kama itawasaidia. Saa hii ligi, saa hii macho iko kwa ligi, macho iko kwa Champions League. Na before tuende Champions League on Wednesday against Atletico pale Wanda Metropolitano, tunataka tuanze na hii team inaitwa Newcastle pale Emirates Stadium. Hatupigwi saa hizi, game 5, only 5 games peke yake tubebe EPL. Only 5 games hatupigwe. Na kwa tunapigwa. Na hii game tunaachia pale Crodadi, Nyayo Gate B, Fedha, Embakasi. Bana, tujaze hiyo nyumba na mjoin channel yangu hapo WhatsApp. Kuna hii jamaa, kuna hii link iko hapa ya hela hii. Hapo kuna mchambuzi yuko hapo anapea free odds. Kila kitu hapo unaekelea tu na unapiga muhindi mpaka anashangaa. Ni mbaya.
Mungu Baba, mimi kama fan wa Arsenal nimekuja mbele zako kuombea timu yangu Arsenal. Tunacheza jioni Arsenal versus the whole world. Dunia yote imeungana ina support Newcastle ipige Arsenal. Sisi kama Arsenal hatuna uwezo, tegemeo ni wewe. Tunaomba tu uweze kuaibisha maadui. Utupe tu hizo 3 points. Hatutaki kitu ingine, 3 points. Hey, utupe nguvu Baba. Tufariji tena. Anyway, in God we trust. I know we can do it. Come on you Gunners, we can do it. Hiyo Newcastle tutapiga, turudi position yetu. Yes.
The only way Arsenal anaweza kuwa number 1 ni acheze game more than Man City. Unanielewa?
Si akicheza hii atakuwa acheza one more.
Sasa hii pia anapiga.
Master Vibes.
Yes.
Arsenal takes on Newcastle United in the Premier League.
Yes.
Hii game itakuwaje?
Hiyo game itakuwa ngumu kwa Arsenal. Tukiona pale Newcastle wako fiti. Hawako kwa kikombe yote, hawana stress. So alafu pia Newcastle unajua wanataka title race. So itakaa mbaya pale kwa Arsenal. Pia Arsenal sasa hii
Umeanza kuvuta bangi. Newcastle ilikuja aje itafute title race?
Motivation ya unajua Newcastle sasa ni Man City pia. Timu zote sasa hizi ziko nyuma.
Si useme tu unaisupport juu umesupport Man City for long.
Sasa kila timu iko nyuma ya Man City. Arsenal wanajisupport wenyewe. Hakuna mtu anasupport Arsenal. So watu wanasupport Arsenal akina Lewiso, akina Wagwena, hao ndio wanasupport Arsenal for now. Yeah, so naona pale Arsenal wakipigwa 2-1 pale kwao. Juu kwao si wanapigangwa siku hizi. Si Bournemouth iliwapiga, kwani Bournemouth iliwapiga Nyayo? Si tuko Nyayo hapa.
Lakini hawakupigwa Nyayo.
Hawakupigwa Emirates, ndio?
Walipigwa kwa Emirates. Yeah.
Sasa nani hawezi piga Arsenal hapo sasa hii? Kila mtu anawapiga.
Mbona uko na confidence that Newcastle inaweza? Iko na uwezo ya kupiga Arsenal?
Ukiangalia Newcastle sasa wako kwa vikombe mingi, so wamepumzika ya kutosha. Unajua wanacheza alafu pia wako na plans za UEFA after 2 days.
Yes.
So hiyo stress ya nini ya games nyingi inaweza wasumbua pale. Sasa hii the only way Arsenal inaweza kuwa juu ya Man City ni maybe wakicheza game mbili mbele.
So umesema Arsenal haiendi kupita Man City tena?
Wapi wapite wakifanya nini? Wanapita wakienda wapi? Saa ngapi? Man City akifanya nini? Sasa hii nakwambia the only way Arsenal anaweza kuwa number 1 ni acheze game more than Man City. Unanielewa?
Si akicheza hii atakuwa acheza one more.
Sasa hii pia anapigwa ni two more exactly. Ni two more. Juu hii anapigwa. So atakuwa juu. Lord, alafu Man City anakuja na
Score prediction ngapi hapa?
2-1 for Newcastle.
Newcastle 2-1.
Yeah, juu wataenda revenge. Unajua last time waliwapiga home pia. Yeah, ni the same na Arsenal na Manchester United waliwapiga home wakawapiga pia home.
Okay.
So it's the same scenario. Naitwa Teta natoka Arsenali sipendi kikombe. Naitwa Teta natoka Arsenali sipendi vikombe. Ya kwanza EPL, ya pili FA, ya tatu Carabao, ya nne UEFA.
What message do you have to the Arsenal fans?
Oh, a message I have to the Arsenal fans.
Yes.
Waachane na hiyo timu. Wakujua support teams zingine.
Yes.
Ya, kuna teams 19 pale Premier League.
Yes.
You can just choose another one and you support it.
Yes.
Ya, si lazima ukuwe na hiyo Arsenal ambayo haikusaidii.
Yes.
Ya, kujeni msupport, supportini hata Newcastle basi. At least Newcastle inaweza shinda kitu.
Yes.
Yeah. So Arsenal fans, they are not getting any trophy any soon.
Yes.
So kitu inafaa wafanye watafute tu timu zingine. There are many teams. Supporting hata Barcelona basi. Yeah, that team will kill you.
Okay.
Yeah.
So guys, this video to record when the season was just about to begin. And when we were doing that, I think we were not foreseeing something like this to happen. Yeah, so we were not expecting maybe Arsenal to bottle this season. But they have not bottled it yet. Mambo iko sawa. So do you guys foresee something like that happening? Because hii song ilitengenezwa kitambo sana. We're just doing it for fun. Yeah. So what do you guys think? Will Arsenal win the Premier League or will Arsenal bottle the Premier League?
Arsenal! Hey! Arsenal, Arsenal, hii ni yenu jamani, tucheze wote. Tunasemaje eti nyinyi ni nani? Failure, failure.
Mafans wa Arsenal tulijipata aje kwa hii situation? Sasa Manchester City iko number 1, tulijipata aje kwa hii situation? Yaani hii timu yetu inajua tu kufurahisha maadui tu, kusema tu kweli tulijipata aje kwa hii situation? Man City imepiga Burnley. Imepiga Burnley, tuseme kweli. Yaani nini tulikosa? Kusema tu kweli nini tulikosa? What's the problem? Mimi hata sielewi. Juu ai. Tulijipata aje kwa hii situation watu wangu wa Arsenal? What happened? But me, I blame Mikel Arteta. The decisions zenye ana make kwa uwanja. Angalia kama leo Pep Guardiola amekuwa na a lot of changes kwa timu yake, but still the team is performing. Hata kama wameshinda 1-0, a win is a win. Arsenal fans tulijipata aje? But me, what I believe in, the title is still on. Man City haitabeba hii ligi. What I believe in, Manchester City haitabeba hii ligi. Haitabeba hii ligi Manchester City. Ai. We. Ai. What's happening? Ai, ai.
Wala lo, sema kitu, sema kitu.
Unazima kamera.
Ah, sema kitu.
Bana, zima kamera.
Ah, sema kitu.
Zima kamera.
Ah, sema kitu.
Cheki, cheki huko. Cheki huko.
Sema kitu wala lo. Second again, second.
It's normal, ni normal.
Second.
Kwa kitu ni ile happen ama ni normal, ni normal.
Songe wala lo.
Bana ni mbaya. Ni mbaya, ni mbaya. Sijui nitamwambia mtoto wangu aje from December, January, February, April, March. Hey, hey, hey. How will I explain to my kids? How will I explain to my kids? City, City. Hey, ni ngumu, ni ngumu.
Kama sahii kuna kitu ngumu yenye mateams zina struggle kufanya ni kucheza against the Arsenal.
Sasa tunachukua quadruple, sawa?
Shut up you.
Kitu natutenganisha kubeba hivi vikombe.
Bombastic side eye.
Tebo inasema aje? Niambie hapo hivyo tebo inasema aje?
I will never, never, wallahi.
Leta unyang'anya hapa wewe. Sasa tunataka fixture mbili mbili sasa. Tumebakisha games chache tafadhali. FIFA, EPL, tunataka fixture timu mbili mbili tumalize hii kitu. Sasa angalia tebo inasema nini? Ukishamaliza kuangalia tebo, uangalia Arsenal iko wapi, funga simu yako, kojoa ulale.
Ai!
Leo ni kumoto manze. Aki maisha wewe. Kumbavu zako. Umbwa wewe. Mbinguni haukanyagi. Hata kuona miguu ya malaika hauoni.
Siaka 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 ni kutoka.
Better than the rest. Better than the rest. Better than the rest. Can't guess.
Baby, go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like the